Kutoka Bukoba mkoani Kagera sasa tuelekee Tabora ambapo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo na wilaya ya Urambo imesema itahakikisha haki inatendeka kwa mtoto mwenye umri wa miaka 12 anayedaiwa kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji na kupata madhara ya kiafya. Mtoto huyo aligundulikwa kufanyiwa vitendo hivyo na Mtanzania mwenye asili ya Kiasia katika nyumba ya kulala wageni ya Esibi mjini Urambo baada ya raia wema kutoa taarifa polisi. Niko Mwaibale kutoka Tabora na ripoti inayofafanua zaidi.
Kufuatia figisu zilizojitokeza katika kushughulikia tukio hilo na baadaye mtuhumiwa kuachiwa kwa dhamana katika mahakama ya wilaya ya Urambo, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya ya Urambo zimekutana. Mara baada ya kikao hicho, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Tabora, Aggrey Mwanri, amesema watahakikisha haki inatendeka kwa kuwa shauri hilo kwa sasa lipo mahakamani na ni muhimili mwingine wa dola.
Ili sisi tunadhani kwamba tuna interest nalo, sisi serikali ina interest pamoja na jamii kwa ujumla, kwa maana public ina interest kubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba mahakama itatenda haki. Kwa hiyo sisi tunachoona kwamba ni muhimu ni kuona kwamba haki inatendeka na kwamba mahakama sasa ndiyo yenye uamuzi, ndio itakayotuambia ni kweli hilo jambo limetokea au halikutokea.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Hamisi Selemani Isa, amesema kutokana na tukio hilo kugusa maslahi ya umma, wataangalia namna nyingine ya kulishughulikia kisheria ili haki itendeke.
Ni kesi ambayo ina public interest, watu wengi wanapenda kuijua inavyoendelea, na mpaka sasa hivi huyu Mwesha amefikishwa mahakamani, na baada ya kufikishwa mahakamani yeye amepewa dhamana. Hata hivyo, tunafanya taratibu zingine za kuweza kuhakikisha kuwa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendana na hizi kesi. Kesi kama hii imewagusa watu mioyo, watu wengi sana, ili tuweze kuangalia usalama wa yeye mshtakiwa ama na mihemko ya watu katika mitaa, itabidi tufanye taratibu zingine ambazo ni za kisheria zaidi na za kupelelezi ili kuwafanya watu warizike na hatua ambazo tutazichukua vyombo vya dola.
Naye mkuu wa wilaya ya Urambo, Angelina Kwingwa, aliyeshiriki tangu mwanzo wa tukio hilo, amesema watahakikisha wale wote waliohusika katika kitendo hicho wanashughulikiwa kisheria.
Suala hili liko mikononi mwa vyombo vya serikali, kwenye vyombo vya dola kwa maana ya mahakama. Tunaendelea kulitazama, taratibu zinaendelea kuangaliwa zaidi ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka.
Mtuhumiwa huyo alikamatwa Agosti 4 mwaka huu akiwa analala mtoto huyo ndani ya chumba namba 106 katika nyumba ya kulala wageni ya Ibisi mjini Urambo baada ya raia wema kutoa taarifa za siri polisi. Mtoto huyo hivi sasa amehifadhiwa katika kituo cha kulelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu cha Huruma kilichopo mjini Urambo. Kutoka Urambo, Tabora, ni mimi Niko Mwaibale wa TBC.
Kutoka